Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Leo Aprili 14 kwenye headlines za kesi za mahakamani, kesi ya mauaji inayowakabili watu wanne akiwemo afisa mwandamizi wa kanisa la International Evangelism Church Obadiah Nanyaro ambayo imeahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi kutokana na upelelezi kutokukamilika. Kesi hiyo inawakabili watu hao ambao wanatuhumiwa kumuua aliyekuwa mchungaji wa kanisa la African Mission International marehemu Nixon Isanja. Mbele ya mahakama ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Nestori Baro, mwendesha mashtaka wa serikali Rosi Sule ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi juu ya kesi hiyo bado haujakamilika na kuiomba mahakama hiyo kuipangia tarehe nyingine. Mara baada ya ombi hilo, hakimu Nestori Baro ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 28 mwaka huu. Katika kesi hiyo, watuhumiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la mauaji katika kesi hiyo namba 18 ya mwaka 2018. Watuhumiwa hao kwa pamoja wanadaiwa mnamo Aprili 7 mwaka 2017 katika eneo la Moivaro ndani ya jiji la Arusha, washtakiwa hao kwa pamoja walitenda kosa la kumuua Isanja ambaye alikuwa mkazi wa eneo la Sakila Chini katika kata ya Kikatiti. Katika kesi hiyo, watuhumiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kutenda kosa hilo la mauaji kinyume na kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyoorodheshwa mwaka 2002.